Sasa tumeingia kwenye kigoda na studio tuko na mwalimu na mchambuzi wa masuala ya elimu, mdau mkuu wa elimu kabisa huyu anaitwa Mwalimu Christopher Andindikisye Wanyakyusa. Oye, tumepata mmoja hapa tena, bora atatusalimia Kinyakyusa tujue Wanyakyusa wanasalimianaje asubuhi. Tutaangazia mpango mkakati wa kisayansi wa kujenga umahiri wa kusoma, kuandika na kuhesabu almaarufu kama K3 KKK kwa ajili ya watoto wa elimu ya awali pamoja na wanafunzi wa darasa la kwanza na la pili. Mwalimu, karibu.
Nashukuru sana, napongezeni kwa kazi.
Asante. Hivi Kinyakyusa ndo asubuhi tunasalimianaje?
Mugonile.
Hiyo ilikuwa good morning hiyo.
Mm.
Ndio.
Na hiyo ni kwa mwanamke na mwanaume zote ni sawa.
Na hiyo yote ni sawa.
Na unajibu vipi?
Mugonile lila ni zaidi ya mtu mmoja, lakini mmoja unasema ugonile.
Mm.
Ugonile, nasema ndaga.
Mm. Eh.
Na rafiki yangu huyo kila kitu anajibu ndaga.
Mgonile.
Ndaga.
Ndaga.
Na Ruhu, hiyo salamu hapo ya mchambuzi wa masuala ya elimu, ukitaka kujua tuna asili ya Ubantu, ukienda nyanda za juu kusini magharibi, hata Wangoni wanatumia hiyo, sio mpaka jamii ya Wapangwa. Muulize tu atakukubalia hapo unachosema.
Kwa wote wanasema ugonile.
Ugonile.
Hiyo Ugonile, Monile.
Kwa mwalimu, Mbeya ina kabila nyingi, si ndio? Lakini watu wanatumia hiyo.
Hapana, wengine wanatumia tofauti, lakini kwa mfano Wanyakyusa na Wandali ndio inaendana zaidi.
Inaendana
Lakini kwa mfano kuna Wasafwa, kuna Wanyie, inatofautiana kidogo.
tofauti kidogo, lakini tuseme ugonile ni salamu kuu.
Kwa kweli. Kwa sababu ya idadi pia Wanyakyusa kwa mkoa wa Mbeya ni kubwa zaidi, kwa ndio maana ni kabila ambayo inafahamika zaidi pengine kuliko mengine.
Ni kubwa ya.
Basi mshikaji wangu,
Kwa ukishindwa yote sema tu ugonile, utaangukia pahala.
rafiki yangu msamiati ni mwana hip hop kutoka Mbeya, ni Mnyakyusa na Chana.
Mm. Mm.
Kidogo tu ni ugonile ndaga.
Mm.
Anakuambia jitahidi nijua hata hilo, usiachwe nyuma na Wanyakyusa.
Mm.
Mwalimu, karibu sana kwenye studio zetu.
Nashukuru sana.
Karibu kwenye Hello Crown. Ni kipindi kipya lakini naamini tunafanya vizuri sana na tumepokea vizuri hizi K3, tukasema tukimpata mdau wa elimu, mwalimu mwenye uzoefu atupitishe hapo ili tuweze kumuelewa rais vizuri kwa nini anasisitiza kwenye hichi kitu.
Hongereni.
Kwa karibu sana. Tuanze na swali letu la kwanza ni kuhusiana na mpango wa K3. Unalenga kutatua changamoto zipi hasa katika elimu ya msingi? Maana tunasikia mtu atakwambia kuna changamoto